إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Nashukuru sana wazee wetu kwa hiki ambacho tumefanya kupokea timu yenu, lakini pia kupokea taji hili la tano mfululizo, lakini la 32 katika historia yetu. Mmekuwa na sisi kwa muda mrefu toka tumeingia madarakani na mmekuwa mkisupport hata kabla sisi hatukuwa na hizi nafasi. Uongozi wenu umekuwa ni muhimu sana kwetu. Tunawashukuru sana kama wazee, mara zote mmekuwa mkitupa mawazo na ushauri na saa nyingine kutuongoza katika yale maeneo ambayo yanahitaji ushauri wenu kama wazee. Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans tunawashukuru sana, lakini pia mmekuwa sababu ya utulivu wa klabu yetu. Wazee ni sehemu ya maamuzi ya taasisi yoyote, na ile heshima ambayo na experience ambayo mnayo siku zote sisi inatuongoza, na kama hatujaheshimu wazee wa sasa hivi, tunatengeneza platform ambayo kesho na sisi hatutaheshimu. Mmefanya makubwa kwenye klabu hii mpaka leo mko hapa, na sisi tunaendelea kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee, na Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Na hiki ambacho pia mnakifanya kutengeneza utulivu kwenye klabu kinaenda kuwanufaisha mamilioni ya Yanga ambao wanaisupport hii timu ambao hawako hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, hamfanyi kwa sababu yenu tu, mnafanya kwa ajili ya mamilioni ya watu ambao leo hawako hapa. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono timu yetu, na wakati huo huo pia sisi pia kama uongozi tunawapa nafasi, tunaitambua kamati yenu ya wazee na tumekuwa tukishirikiana nao sana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Leo ni siku ya furaha, sio siku ya speech. Tumeleta kombe hili la tano mfululizo, lakini dhamira yetu ni kuhakikisha mwakani tunakutana hapa kwa ajili ya kombe la sita.
Kuhakikisha tunafikia malengo. Kusema hayo, tunawashukuru sana. Asante sana.
Mwakani tena.
Ratiba, kwenda taratibu, kwenda.